Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Samuel Lucas Shabani, natokea Goweko, wilaya ya Uyui. Nimesomea umeme wa majumbani kwa muda wa miezi 3 chini ya TEA iliyokuwa inafadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Changamoto zangu mimi, cha kwanza sina vifaa vya kufanyia kazi ya umeme, lakini changamoto ya pili mimi na ndoto sana ya kufanya kazi ya umeme. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto pia ya kufungua duka la vifaa vya umeme, niwe nauza vifaa vya umeme, lakini pia niwe natengeneza mimi mwenyewe. Lakini pia hiyo kozi ambayo mimi nimesoma ni short course, maana ni ya miezi 3. Kwa hiyo ningependa kuendelea zaidi kwa sababu nimekaa huku mtaani kwa muda ambao nimekaa mtaani kujifunza, nimejifunza kuna fursa huku mtaani ambazo hazina watu wengi, ambazo nikienda nikisoma nikirudi huku mtaani kidogo maisha yanaweza kubadilika. Nikipewa nafasi ya kwenda kusomea mambo ya mota, nikisharudi huku, kwa mfano kwenye kanda hii ya Uyui yote, hata kama kuna fundi mota basi ni mafundi wachache. Na mimi nikienda nikisomea hiyo kozi nikirudi hapa nitakuwa ni level nyingine, kwa sababu ni kazi ambayo ina pesa nyingi, lakini pia wataalamu wake pia ni wachache sana. Kwa hiyo nyumba za watu huwa nafanya, lakini huwa nafanya chini ya mkandarasi ambaye huwa ananisaidia kwa ajili ya kunipa uzoefu.
Tunataka tuwaambie kwamba hali mlizonazo sio mwisho wa matumaini yenu. Tuna lugha ambayo inasema ulemavu sio kutokujiweza. Ukiwa na ulemavu haina maana hata kidogo kwamba huo ndio mwisho wa habari yako kabisa. Kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya katika ulemavu wako. Kwa hiyo kuwa na ulemavu haina maana kwamba sasa huo ni mwisho wa mapambano katika maisha haya, siwezi kufanikiwa tena kwa sababu mimi ni mlemavu. Tunapewa dhana ya kujiamini hata katika hali tulizonazo. Kwa hiyo mimi niseme maneno haya ya kuwatia moyo ninyi pamoja na ndugu zenu na watoto wenu mlio nao hapa. Wana changamoto mbalimbali, lakini Mungu hakuwalaani wala Mungu hakuwachukia eti wakazaliwa katika hali hizo. Lakini Mungu anataka mumtazame yeye, mumtazame yeye ambaye ndiye muumbaji na ndiye ambaye anaweza akaleta msaada kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu, kwa ajili ya sisi wenyewe ambao tuna mahitaji maalum.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Yurik Kavishe Justin, ni mwalimu wa elimu maalum, nafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum, wanafunzi wenye usonji na wanafunzi wenye ulemavu wa viungo. Kwa eneo letu la kata ya Nsololo tulibahatika kupata shule yenye kitengo hicho ambacho kipo katika wilaya ya Uyui, kata ya Nsololo. Wakati mwingi unakuta mwanafunzi wetu mwenye ulemavu wa viungo ana multiple handicap, yani ana ulemavu zaidi ya mmoja. Tuna wanafunzi wengi zaidi ya watano wanabebwa kwenye mabeseni, yani wanakosa wheelchair angalau ya kuwatoa sehemu moja kuja shuleni. Na ukiangalia jiografia ya wilaya yetu, yani jamii nyingi zinaishi mbali, hasa jamii zetu za Usukumani wanakaa mbali sana. Nafikiri kwenye semina yetu hapa kuna mwanafunzi amefika, ulimuona amekuja kwenye beseni. Yule mwanafunzi ni mwanafunzi wangu, anaitwa Mwadawa Sudi Yahaya. Tangia amezaliwa ni mtoto wa kukaa kwenye beseni. Wako watoto wanne, mwingine anaitwa Nasra, tunaye analetwa na mzazi wake. Mwingine alikuwa analetwa na mzazi wake, lakini baadaye uzito ukawa mkubwa, mzazi wake anachoka kumleta. Tuna mtoto mwingine yuko eneo kutoka hapa na shule inaitwa Ntarasha, anaitwa Elizabeth Mombo. Yule mtoto anatamani sana kusoma, lakini mtoto wa kike anayetembelea magoti. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani angalau wadau wawaone hawa watoto ni namna gani na wenyewe wana kiu ya kupata elimu, wangeweza kupata angalau wheelchair hawa watoto, angalau wangeweza hata kusukumwa na wenzao, wanasogea wanapata elimu, kwa sababu hata kama tunapojenga hii miundombinu, serikali inapojenga mabweni haya, kutoka darasani kwenda eneo la bweni pia itakuwa changamoto, lazima abebwe. Hebu ona anavyokaa pale. Niseme jambo moja kwamba sio mlemavu kwamba ni mlemavu wa kila kitu. Mlemavu kuna kitu anaweza. Sisi tuna wanafunzi hapo, tunawafundisha useremala, tunawafundisha kushona viatu, mikono inaweza. Yaani kuna mwingine hana miguu lakini mikono inaweza. Kuna mwingine hana mikono, ana mkono mmoja, inaweza. Kwa hiyo ile dhana kwamba mlemavu ni hawezi moja kwa moja hawezi chochote, hiyo ni dhana potofu.
Kwanza kabisa naitwa Mchungaji Dennis Lawrence Kavura, Parish ya Goweko Nsololo. Awali ya yote namshukuru Mungu hasa kwa wageni wetu ambao wametufikia. Kwa hiyo tumeyapokea vizuri mafundisho yao na maelekezo yako vizuri, nasi tunaendelea kuwapongeza sana kwa kazi njema na huduma hii.
Hasa inapoendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Tabora kupitia kanisa Anglican Diocese ya Tabora, na ninaamini na sisi tunaonyesha ushirikiano pamoja nao, na hasa kwa kuunda makundi katika tawi letu la Goweko Nsololo, ambao haya makundi tutakutana kila wakati kwa ajili ya kutiana moyo, lakini kuendelea kufundishana jinsi ya kuweza kuishi kwa ushirikiano na kuona kwamba tuna nafasi kubwa ya kujaliana hasa kwa watu wenye matatizo ya aina mbalimbali. Mungu awabariki, awatie nguvu na hatimaye Mungu aendelee kuwainua kwa vipaji vyenu, muendelee kuelekeza vizuri na watu waweze kupokea. Amina na asante sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.